Kubwa. Kwanza tumshukuru Mungu. Hii ndio ile siku ambayo Mungu aliichagua. Tumekutana hapa tukiwa na lengo la kuchukua fomu. Lakini fomu hii mnajua mchakato wake. Leo kupika. Lokapekile. Iwawa oye. Makete oye. Lokapekile uongo kweli? Mubole bakagine na bakagine. Wana Makete, mchakato wa kuipata hii fomu haukuwa rahisi. Kwa sababu kwangu mimi kama mbunge wa jimbo sijashinda kwa sababu nina akili, sijashinda kwa sababu nina hela, sijashinda kwa sababu ni nini? Ni Mungu alisimama. Kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. Kwa upande wa Mungu tunaamini Mungu alisimama. Lakini kibinadamu nikifikiria, wana Makete mliamua kuchagua mbunge aliyefanya kazi. Kuna watu hata alikuwa akipewa kitu, roho yake inamwambia kwa kweli yule mtoto kazi imefanya. Nimesimama hapa kuwashukuru wote kwa umoja wenu. Mungu awabariki sana. Mgombea urais, makamu mgombea urais Dr. Emmanuel Nchimbi, kuna sehemu alisema kwenye uchaguzi wowote ule lazima kuwe na pande mbili au tatu au nne. Ni lazima. Kwenye uchaguzi hatuwezi kuwa wote wa kitu kimoja. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani wote tukawa wa mtu huyu mmoja. Haiwezekani. Hata maisha hapa duniani yako hivyo hivyo. Wapo wanaoamini Mungu na wapo wanaoamini mambo mengine. Sasa kwa mchakato huo, kama watu walikuwa maeneo mbalimbali wanaunga, hawakukosea kumuunga mkono mtu fulani, sio kosa, sio kosa. Hilo sio kosa. Msije mkamhukumu mtu kwamba kwa nini alikuwa upande fulani. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Hiyo hairuhusiwi. Ilikuwa ni haki yake, ndio mchakato wa ndani ya chama. Moja ya gharama ya demokrasia ni mtu kwenda upande anaotaka yeye. Lakini msimamo wa chama chetu ni kwamba ukishinda tunarudi kuwa kitu. Wana Makete, ndugu zangu mlioko hapa na mlioko hapa mfahamu, kuna watu wako kutoka Kiguru hapa, viongozi kutoka Kiguru, kuna watu kutoka Rupira, kuna watu kutoka Mfumbi, Matamba, watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuja hapa ili kuja kusikiliza neno la kutoka kwa mbunge wao mtarajiwa. Nimekuja kuwasihi na kuwaombeni yale yote yaliyopita tuachane, wala usijishitukie kwenye nafsi yako kwamba mpaka na ndeti Mungu ungekujika ndeti baho kasirire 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 kasirire, yameisha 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 yameisha. CCM oye! CCM safi! Kwenye Mithali 18:8 inasema kura hukomesha mashindano, mashindano yameisha. CCM oye! CCM safi! Tuungane tuwe kitu kimoja. Chama chetu kinatusisitiza kwenye umoja. Saa hizi tunavyoenda nje, adui yetu ni chama cha upinzani. Adui yetu ni chama cha upinzani. Basi sio mwana CCM mwenzio. Jamani, tukienda huko nje, katafuteni kura za rais, katafuteni kura za mbunge, katafuteni kura za madiwani. Wananchi hawa wa Makete wamebadilika sana. Kama uombe mbombo vikohona, kama na uomba vikohona. Msitafute sababu ya kwamba nani kamwangusha nani. Wananchi waliamua huyu aende, huyu abaki. Basi. CCM oye! CCM safi! Tujipange kwa ajili ya kushinda uchaguzi Oktoba tarehe Wana Makete, msije mkawa mnasema jamani uchaguzi umeisha. Jitokezeni tukapige kura. Jitokezeni tukapige kura. Saa hizi nakimbia naenda Njombe. Mheshimiwa Rais anaongea na sisi kuanzia saa 6 kamili. Kwa hiyo ninaombeni sana mtaturuhusu tuende. Lakini nimeshukuru na ninashukuru kwa niaba ya familia yangu, wazazi wangu wako hapa kila mmoja kwa mapokezi mlioonyesha leo. Tumetuma salamu, tumetuma salamu kwamba Makete ni kitu jamani, zile kata ambazo kura zilikuwa kidogo, zilikuwa nyingi, sisi ni kitu, na nitawatumikia kwa moyo wa dhati kabisa. Nitawatumikia kwa moyo wa upendo kabisa. Na niwahakikishie, tunaenda Dodoma, nitaenda kufanya kazi mara mbili ya ile kazi niliyoifanya. Kwa sababu nimejua kinachochagua sio fedha, kinachochagua ni kazi. Kwa sababu kuna maeneo mtu anapita, mbunge baba wombi. Mbunge baba kalige. Yaani yeye mwenyewe nafsi yake anamwambia, wote mbunge mambo je wombi. Wazazi wangu, kama kazi tumefanya niwahakikishie. Na madiwani wangu niwaambieni, mimi ni mbunge wenu. Tunaenda kushinda, tushikamane tuwe kitu kimoja. Unapoenda kwenye kata, tafuta kura za mbunge, tafuta kura za rais, tafuta kura za diwani. Kwa sababu chama kitapima. Ukitokea diwani umepata kura nyingi kwenye eneo lako, mbunge chache, rais chache, hiki chama kinakuchomoa. Kwa sababu wewe utakuwa umekisaliti chama. Lazima rais aongoze kwenye kupata kura kwenye kata yako. CCM oye! Boda boda wote Mungu awabariki sana. Akina mama wote Mungu awabariki sana. Vijana wote Mungu awabariki sana. Watu kutoka maeneo mbalimbali, kata zote Mungu awabariki sana. Tukienda kijiweni tukahubiri umoja, tusihubiri kugawana. Tunajua huko vijiweni watu walikuwa na maneno mengi. Hata juzi juzi hapo kabla jina haijatoka, wakati sita matumbu twebani. Kwa kweli abantu wakenyanyi ondoeni shaka. Mimi nilikuwa nina amani, nilikuwa najua nini kinaendelea. Chama kimetenda haki. Chama kimetenda haki. Kama ambavyo kamati yetu ya siasa iliyopendekeza halmashauri yetu kisiasa mkoa na taifani kulikuwa hivyo hivyo. Hata pekeche pekeche kuhusu Makete haikuwepo hata moja. Walikuwa wakifika Makete wanasema aliyeshinda amefanya nini? Ameshinda. Kwa hiyo tuendelee, na nawashukuru wagombea wenzangu wote ambao nimegombea na nyie. Jamani, kwenye harusi wasindikizaji wao wanakuwepo. Ninawashukuru sana. Hii shughuli nilikuwa lazima tuwe wengi. Na nashukuru wote wamenitafuta. Kakaangu Toba Nguvira amenitafuta. Kakaangu Mpandira amenitafuta. Serina amenitafuta. Profesa Norman amenitafuta kwamba tunakushukuru umeshinda kwa haki, uchaguzi ulikuwa ni wa wazi. Uchaguzi ulikuwa ni wa wazi. Wote wamenitafuta kwamba watanipa ushirikiano, na mimi nimesema nitawatumia kweli kweli, kwa sababu nao ni msaada kwenye mawia yetu ya Makete. Kwa wote tuunganishe tuwe kitu kimoja. Baada ya kusema Mungu.